Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, tumsifu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kawaida yangu ninapoonekana katika mitandao yangu ya kijamii, mara nyingi sana nakuwa ni mwenye kusimulia au kutolea ufafanuzi wa mambo wakaza wakaza. Watu wengi wanalalamika na kuhuzunika, na hivi vimetawala katika maisha yetu, iwe aliyesoma hata asiyesoma, maskini hata tajiri. Tajiri anaweza kawa anapambana tu kwa sababu walishajiwekea misingi ya kupata pesa, lakini maskini inakuwa tabu zaidi kwa sababu misingi ya kupata pesa hajajiwekea. Vifungo, nyota, hivi ni vitu ndio vinavyotesa katika maisha. Kama utaweza kufanikisha kuwa salama, basi utafanikiwa katika maisha. Na hivi vitu vinasaidika kwa mambo mawili tu, ama haiza dua au ufanye dawa. Na kifungo kibaya zaidi ni kile kifungo cha nafsi, ambacho hichi kifungo unakuta hata mtu upendi kufanya kazi, upendi kufanya biashara, umekuwa ni mtu mwenye dharau. Unajifikiria kwamba biashara ndogo nikifanya, unajiangalia na hadhi yangu haiendani. Hicho kinaitwa kifungo cha nafsi, na ukionacho hicho kama huwezi kufanikiwa, kwa sababu utakuwa ni mtu wa kila siku kulalalala hovyo, utakuwa ni mtu wa kupenda tu kuangalia movie, utakuwa ni mtu wa kupenda kuzurula tu. Kazi yako itabaki kupiga simu kwa fulani kuomba hiki na hiki, mwisho wanakuchoka. Kwa hiyo vifungo hivi ni vibaya sana vikikutawala wewe mwanadamu, uwe mwanamke au mwanamume. Na ndio maana unakuta wengine hawapati ndoa, wengine hawapati wanawake kwa sababu ya kifungo cha nafsi. Kifungo hichi ni kifungo kizito na kibaya sana, na kimekuwa tabu kutibika kwa waganga wengi kwa sababu bila kujua. Nafsi ipo ndani ya mwili wa binadamu, haionekani na haishikiki. Katika kuitibu hii nafsi kuna namna yake jinsi ya kuitibu. Sasa leo mimi nitaelekeza jinsi ya kutibu kifungo cha nyota na kutibu kifungo cha mwili kile cha nje. Alafu tutakuja kuzungumzia kutibu kifungo cha nafsi na kifungo cha ndani ya mwili wa kiroho. Sasa ili uweze kufungua kifungo, kwanza unatakiwa huwe na nguvu ya tiba, nguvu ya mdomo ya kuongea. Unajua wengi wanakimbilia kuoga dawa. Inawezekana ndiyo, lakini dawa inafanyaje kazi bila kuiamuru? Na hii ndio maana unakuta uganga hauna nguvu, kwa sababu waganga wengi wamepitia kusoma. Sijui umenielewa eh? Kaelewa tu nikichukua uvumba na dawa gani na dawa gani nikichanganya inakuwa dawa, lakini hana kauli. Kauli, nikisema kauli, dawa unaiambia kwamba wewe mwenda, nataka ukanifanyie hiki na hiki na hiki, kabla ya kumpa mgonjwa, kwamba mgonjwa huyu anapokwenda kuitumia ikampe manufaa haya na haya. Na ndio maana unakuta kwamba unaweza ukapewa dawa ndogo tu, lakini ikaenda kukusaidia. Ukazunguka kwa waganga masharifu wenye kutisha, wenye vitabu vyao, wenye nguvu zao, alafu ukakutana na katoto kadogodogo tu akakutibu na ukafanikiwa na ukawa salama kabisa. Hiyo inaitwa kuburi au kalama au nguvu ya neno, kuamrisha kwamba nataka kitu fulani. Sasa kama wewe una kifungo cha nyota na kifungo cha mwili, cha kwanza nenda katafute uvumba, unaitwa ubani uvumba au jawi. Saga. Ukishasaga tayari, kachukue kungumanga, isage upate unga. Kachukue kashikashi maua, saga upate unga. Chukua mkumbi, hii dawa tunaita mkumbi, ngapendwa au ngatakwa. Chukua. Nenda kachukue mchanga wa njia panda, usage, changanya pamoja katika dawa zako. Kachukue na jivu ambalo limewaka moto kazimika, lile jivu changanya, alafu utakuwa unaoga usiku kwa muda wa siku hizi tatu. Unaoga usiku peke yake kwa muda wa siku tatu, na usiku huo ni kuanzia saa 6, saa 7, saa 8. Unaoga huku ukisema kwamba kama nilifungwa na mchawi wa kike au mchawi wa kiume, leo mimi najifungua. Sijui umeelewa ndugu yangu. Mimi ni Dr. Kapilima, King of Tree Tanzania, mfalme wa miti Tanzania. Mwili mdogo lakini mambo mazito. Sijisifii, sijipi ukubwa, lakini ni hivyo. Kwa hiyo chukua hiyo dawa nenda katumie, lakini ni follow Instagram kama Khalid Kapilima au Kapilima Habo au Mchawi 88. Lakini njoo Facebook ni follow Dr. Kapilima, Maarifa Yangu, au MBUI CHAWAGI bingwa mitishamba, au MBUI CHAWAGI siri ya mitishamba.
TikTok nitafute MBUI CHAWAGI, like nitafute Kapilima Wizard. Sio, umeelewa? Halafu 0763220257, 0763220257 na 0656 43 59 59, 0656 43 59 59 na 0686 382 619, 0686 382 619. Hizo utanipata kawaida, utanipata na WhatsApp napatikana. Gongo la Mboto mwisho ndiko nakopatikana. Ofisi zangu na duka langu la dawa za asili liko pale, ukienda utapata dawa za jumla na rejareja. Nyinyi wauza duka, wauza maduka ya dawa za asili, ukitaka product zangu ambazo nimetengeneza nitakuuzia kwa bei nzuri na wewe utakwenda kupata faida. Lakini mnaosumbuka na maradhi ya vidonda vya tumbo, PID, fangasi sugu, UTI sugu, malaria sugu, lakini matatizo ya viungo, mifupa, mgongo, kiuno, matatizo ya kisukari, tezi dume, matatizo ya jini mahaba, majini yanayosumbua katika mwili, mimba kuharibika, mimba kupotea, kuto kushika mimba. Lakini pia unasumbuliwa na bawasiri, pumu ya ngozi, pumu ya kawaida. Dawa ninazo, karibu uweze kupata tiba, uweze kupona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakuwa salama. Niwatakie siku njema. Lakini kwa sasa kama unalipata hili tangazo, nimeweka ofa Krismasi hii na mwaka mpya ya dawa zangu zote unazozijua. Kama ulishawahi kutumia Sun Oil, Red Star Oil, Zodiac Oil, Mvumo Oil, mafuta yote ya mivuto na mafuta ya kuondoa mauchawi, lakini dawa kiboko ya majini, kiboko ya uchawi. Nia yangu ni kutaka kusaidia watu. Sasa piga simu, sema nataka dawa fulani, alafu utaniambia una shilingi ngapi, nitakwambia huje uchukue. Mungu awabariki sana. Itumie fursa hii kuanzia leo tarehe 23, 24, 25, mwisho tarehe 1. Baada ya hapo nitarudi kwenye gharama zangu za kawaida. Hata wale ambao mnataka kuosha nyota zenu, kufungua mambo ya mapenzi, nipo katika ofa hii kwa ajili hii ya kuwasaidia.